Wakati wanaleta mswada wa kikokotoo, wabunge pale bungeni, wengine walikuwa wanaruka sarakasi, wengine pale wanalala, badala yake wakapitisha kitu kinaitwa kikokotoo. Serikali yangu, kikokotoo chote nitakirudisha, tangu siku walipoanza kutoa mpaka nitakapomaliza serikali yangu. Mfanyakazi wa aina yoyote wa serikali hata katwa kikokotoo. Hiyo ni dhuluma, tena dhambi, hao watu hawaogopi dhambi. Yaani kazi nifanye mimi, kinachoitwa pale mshahara ndio tumekubaliana, eti leo unaniletea taarifa nyingine ya kikokotoo. Hiki kikokotoo cha nani? Jamani, naulizeni wafanyakazi, hiki kikokotoo cha nini? Kikokotoo cha nini? Yaani nifanye kazi mimi, niteseke mimi kuamka asubuhi, nirudi usiku, eti leo unaniambia kuna kitu kinaitwa kikokotoo. Waandishi wa habari, watangazieni wafanyakazi wote nchi nzima, kikokotoo mwisho tarehe 29, na wale waliokatwa kikokotoo chao kile chote kitarudishwa.
Ndio kuna mbuga kubwa Serengeti.
Mbuga. Napenda kurudia hilo. Walimu, madaktari, mtu yoyote, mtumishi wa umma. Tena alianzisha huo mswada wa kikokotoo, nitapambana naye. Sababu jambo hilo ni lazima kuna mtu amelianzisha na ameshauri. Huyo ni lazima akapambane na bwawa la mamba tu Ikulu kwangu. Wamedhulumiwa sana wafanyakazi wangu, eti kikokotoo. Yaani baada ya Mwalimu Nyerere kufariki, yani yanazuka mambo ya ajabu katika taifa hili. Napenda kurudia hilo. Mimi kipindi cha Mwalimu Nyerere sijaona kitu kinachoitwa kikokotoo. Kipindi cha mzee wetu Mwinyi marehemu sijawahi kusikia kitu kinaitwa kikokotoo. Kipindi cha mzee wetu Mkapa sijawahi kusikia kitu kinaitwa kikokotoo. Kipindi cha mzee wetu Kikwete sijawahi kusikia kitu kinaitwa kikokotoo. Sasa hiki kikokotoo kimetoka wapi? Kikokotoo kimetoka wapi? Ni ufisadi mtupu. Hao nitapambana nao kwenye bwawa la mamba tu. Warudishe pesa za watu za kikokotoo. Nasema kweli. Na wanasemaga msema kweli ni mpenzi wa nani? Huyu mtu wakati anaajiriwa hajaambiwa kuna kitu kitaitwa kikokotoo. Ameshaingia kwenye tundu, mnambana kila siku kodi, eti kikokotoo, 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 kikokotoo cha nini? Sasa hicho kikokotoo chao wataenda kukichukua kwenye bwawa la mamba tu. Hayo ndio maheshimiano. Nchi hii ndugu zangu, nataka niwaambie, nimetembea nchi nyingi. Na tena unaweza kukuta katika wagombea wote wa urais, mimi nimetembea nchi nyingi. Kwanza mimi najua rasilimali nyingi zitakazosababisha nchi hii iwe tajiri. Humu kichwani bila karatasi najua madini zaidi ya 200. Madini nayajua. Kuna madini gani mimi nisiyajua nchi? Najua ruby, najua green garnet, najua green tourmaline, najua dhahabu, alexandrite. Sasa nyewe wamewafumba macho, kuna madini mengine yana thamani kubwa. Eti nyewe mnasikia tu tena dhahabu, tena mnasikia amufaidi hata matunda yenyewe ya dhahabu.
Mnasikia tu eti kuna dhahabu Mara. Kuna madini mengi kwenye dhahabu yanatoka. Tarehe 29. Tarehe 29. Dhahabu ionekane kweli dhahabu. Lakini wenzetu dhahabu zingine wanasafirisha kwenye makontena. Yaani dhahabu zinazotoka hapa wanazokata kodi ni ndogo kuliko zinazoondoka. Alafu ili muone hao wenzetu sio watu wazuri, wanapokea huko vitu vya dhuluma, wanadanganya udongo, kumbe kuna madini mengi ndani ya kontena. Na ndiyo maana nimesema ndugu zangu wanamusoma, labda niwaambie kitu kimoja. CCM wamezalisha vizazi vya wezi, wanaendelea kuzalisha vizazi vya wezi. Kwa hiyo hii cheni ya wezi haitaisha leo, kwa sababu wanasemaga mtoto wa nyoka ni nani? Ni nyoka. Kwa hiyo CCM wanazalisha vizazi vya wezi. Sasa ili kuondoa hivyo vizazi vya wezi ni kuwaondoa tarehe 29. Ikifika pale, hebu naomba karatasi. Hii karatasi mumeiona hii karatasi itakuwa kama hivi. Mbunge wangu wa kutokana na chama cha wakulima atakuwa mtu wa kwanza. Diwani wangu kutoka chama cha wakulima atakuwa wa kwanza. Kutokana na alfabeti sisi za kwetu ni AA2. Kwa hiyo mimi mgombea urais natakiwa niwe mtu wa kwanza. Kama mgombea urais awe mtu wa kwanza, mbunge awe mtu wa kwanza, diwani awe mtu wa ngapi? Wa kwanza, si ndio? Lakini ajabu, ajabu ya Musa, nisikilizeni hapo. Ajabu ya Musa haijawahi kutokea duniani. Huu ni uvunjifu wa amani. Wamenitoa nafasi ya kwanza, wamenileta wa sita. Wamenitoa nafasi ya ngapi? Wameniweka ya ngapi? Ndugu zangu, eti wanaogopa mafuriko kila inapoenda, wanasema Ngombale huyo atachukua kula nyingi 100%. Na kweli nitachukua asilimia zote tarehe 29. Na wananiogopa kweli, wananiogopa kweli kweli. Na mimi nimewaambia sisi tusiogopane. Uongo kweli? Nimewaambia hivi wana CCM, kwa sababu nyinyi ni mabingwa wa wizi, mimi wezi nitafanya nao kazi. Wezi wa CCM kwa sababu wamezoea kuiba, akikimbia na sanduku la kupigia kula hapa utafika beba kiberiti. Tutapambana nao, tutanyang'anyana na patachimbika. Na ndio maana nimewaambia watu wa CCM, nyie kwa sababu simeshazoea wizi, nitaandaa kikosi cha wizi zaidi. Utajiandikisha kwenye serikali yangu, nikupeleke nchi za nje, ukaniibie vitu huko uniletee hapa, na mimi nitavipokea.